Jina naitwa Janet John, ni mkurugenzi wa taasisi ya Binti Makini. Taasisi yetu ya Binti Makini ni taasisi inayodili na changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto wa kike ambao tunasema ni mabinti pamoja na wanawake. Katika kipindi hiki tunajua kabisa tuko kipindi cha likizo ya dharura. Hivyo leo tutaenda kuangalia namna gani au kuna changamoto gani ambazo zinawakabili wasichana na wanawake, lakini hususan mabinti katika kipindi hiki cha janga la Corona. Nitaanza kuanza na changamoto ya mimba za utotoni. Mimba za utotoni zimeonekana pia ni changamoto katika kipindi hiki. Hii imedhihirika kutokana na taarifa iliyotolewa Mei kupitia chombo cha ITV. Wameripoti kuwa wasichana 100 mkoani Ruvuma, wilaya ya Tunduru, wamepata ujauzito kwa kipindi cha miezi mitatu, yani kuanzia Januari mpaka Machi, ambayo Machi ni kuunganisha na likizo hii ya Corona ambayo ni likizo ya dharura. Hili janga limekuwa kubwa na sio Tunduru tu, ni maeneo mengi ya Tanzania. Sema tu kwa sababu sauti sehemu nyingine hazijasikika na watu hawajaweza kuripoti, lakini hili ni janga kubwa. Watoto wengi katika kipindi hiki cha likizo ya dharura wamepata mimba sana, na ni kwa sababu tu wazazi wanakuwa wako bize, wanafanya kazi kwa sababu hakuna shughuli zote ambazo zimesitishwa, lakini watoto hawa wapo nyumbani, wengine wanaona ni fursa sasa ya kuweza kupata mwanya na kutoka, lakini wengine ni wanatumia, tuseme hawa vijana na mafataki tunaweza tukaita hivyo, wanatumia kama fursa sasa ya kuwalaghai hawa watoto, kwa sababu hata siku ambapo wamefunga shule kwa siku ambazo hazijulikani walianza kushangilia. Kuna watu walishangilia kwa tumeletewa sasa vile ambavyo tulikuwa tunavikosa kwa muda mrefu tumeweza kuvipata. Hivyo hii imeonekana ni changamoto kubwa na inahitaji nguvu ya hali ya juu kuweza kuipigania. Lakini changamoto ya pili nitaongelea swala zima la ukeketaji. Mwaka huu 2020 tunajua kuna baadhi ya makabila sitaweza kuyataja, lakini ni mwaka huu wa ukeketaji. Ukiangalia sasa hivi serikali, watu binafsi, kila mmoja jicho lake limeangazia kwenye janga la Corona na kusahau mambo mengine ambayo yanaweza kuikumba familia. Hivyo tusipoangalia mwaka huu inawezekana watoto wengi kukawa na idadi kubwa ya watoto wengi ambao wamekeketwa hasa katika hayo maeneo, katika hiyo mikoa ambayo mwaka huu ni mwaka wao wa ukeketaji. Hivyo jitihada za kina zinahitajika kwa watu binafsi, mashirika pamoja na wadau mbalimbali na jamii inayozunguka kuhakikisha sasa masuala haya hawezi kutokea katika maeneo yao. Lakini swala la tatu nitaongelea swala zima la ndoa za utotoni. Jamani, mwaka huu inawezekana ukawa mwaka wa historia. Kwa sababu gani? Hali ya kiuchumi imekuwa tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia. Likizo hii imekuwa ya tofauti na janga hili limekuja tu ghafla, watu wakawa hawajajiandaa. Hivyo familia nyingi zimetetereka kidogo kwenye swala zima la uchumi. Hivyo baba mama anavyoona kuna binti amekaa tu pale, hana kazi yoyote ya kufanya, amefunga shule kwa siku ambazo hazijulikani. Wengine wanaona sasa hakuna haja tena ya kuendelea na shule, basi ni fursa ya kumuoza mtoto huyu, ameshaahidiwa kuwa atapewa ng'ombe 10, ng'ombe 20, na ukiangalia hali imekuwa tete, watoto hawajulikani watarudi lini. Kwa wanaona kama fursa, na hii imedhihirika wazi. Taarifa mbalimbali zilikuwa zinatolewa zikionyesha kuwa watoto mabinti wanaongoza kupotea katika kipindi hiki cha likizo ya dharura. Na ukiangalia wanapotea wanaenda wapi? Mbona si watoto wa kiume, ni watoto wa kike? Hivyo changamoto ya kuwaoza watoto katika kipindi hiki ni kubwa sana. Hivyo jamii kwa ujumla lazima tuhakikishe tunasimama na kukemea janga hili, kwa sababu linaweza kuwa ni changamoto kwa watoto wengi na kuvunja ndoto za mabinti wengi ambao inawezekana walikuwa wanatamani wafike sehemu, lakini kutokana tu na janga hili hawataweza tena kufika ile sehemu ambayo wangependa pia wafike kwa ajili ya kutimiza ndoto zao. Sisi kama Binti Makini, wito wetu kwa serikali, vyombo vya habari, wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla, tushirikiane kwa pamoja kuweka mikakati ya kuwalinda hawa watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia ambao unaweza kuteketeza ndoto zao na kuzima ndoto zao kama mshumaa. Tuhakikishe tunakuwa nguvu moja, tuwe wamoja kuhakikisha vitendo hivi vinatokomea kabisa na tunalinda utu wa binti ili aweze kufikia ndoto yake.